Mtazamaji wa Zinjibartv, bado tunaendelea na mwendelezo wa ziara ya Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, na hapa amefika Mamlaka ya Hifadhi na Uendeshaji wa Mji Mkongwe Zanzibar. Madina Haji Hamisi ni mkuu wa kitengo cha mahusiano. Amesema mamlaka hiyo inashirikiana vizuri na mkuu wa wilaya, sheha pamoja na watu binafsi katika kufanya kazi. Pia ameiomba serikali kurekebisha baadhi ya vifungu ili kuweza kuwasaidia wananchi.
Sisi mamlaka Mji Mkongwe kuna kifungu, lakini hicho nafikiria ni vyema mheshimiwa ukakifikiria, mhasibu anakijua kifungu chetu cha rescue ni kidogo sana, lakini kwa kila siku kwa kushirikiana na wenyewe watu binafsi tuna orodha ya nyumba zilizokuwa katika condition zilizokuwa mbovu, tunawapelekea wenyewe shirika, tunawapelekea wenyewe wakfu, tunawaita watu wenye nyumba binafsi. Tunashirikiana vizuri sana na mkuu wa wilaya, kwa sababu endapo itatokea changamoto yoyote, pamoja na masheha wako rahisi sana kutujulisha nini kinafanyika katika ile sehemu na nini tufanye. Lakini kutokana na hichi kifungu ni kidogo, kwa sababu tunajua wananchi wetu wengi ni maskini. Kwa hivyo tulikuwa tunaiomba serikali kile kifungu ikichuchue ili at least tuweze kuwasaidia watu. Kwa mfano taasisi yetu sisi katika ukusanyaji kodi, utaona kama sisi tunakusanya kodi ndogo, kwa sababu sisi hatuko hapa kukusanya kodi, tofauti na manispa, tofauti na TRA na ZRB. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha hizi nyumba zinabakia kama zilivyo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bodi Isa Makarani Sariboko amesema ipo haja ya kuendelea kuutunza Mji Mkongwe kwani ndio mji unaoshika namba moja kwa kutangaza utalii wa Zanzibar.
Mazali jengo kongwe liendelee kuwa kongwe, au kama jengo kongwe basi nimepewa mimi na mimi mtu wa kisasa, basi nilitengeze ninavyotaka. Ndani ya Mji Mkongwe wafanyabiashara wengi sana wametoka, kitovu chao walitokea humu. Ni watu ambao walikuwa wanaweza kusafiri kwenda zao sehemu mbalimbali na kuona development ulimwenguni, na development ile ile kutaka kuileta ndani ya Mji Mkongwe. Lakini nishukuru tu kwamba marais wote wetu waliopita kutoka Mheshimiwa Salmin Amour, Mheshimiwa Karume na Mheshimiwa Shein, na hadi sasa na huyu tulo naye, kwa sababu ni jana tu niliweza kutoka kwenda kuzungumzia masuala na Mheshimiwa Rais na balozi wa Oman. Kwa hiyo wote kwa jumla wameonyesha hamu yao ya kwamba mji huu usije tukaja kuukosa, na kwa sababu moja kubwa ya kwamba huo utalii kama basi ni attraction moja kubwa, tunaweza kusema number 1 ni Stone Town and then the rest inakuja afterwards.
Mheshimiwa Riziki amehitimisha kwa kuitaka mamlaka hiyo kutoa elimu kwa wananchi ili kufahamu faida na athari zitakazopatikana endapo Zanzibar itatoka katika urithi wa kimataifa. Pia ameagiza mamlaka hiyo kushughulikia baadhi ya nyumba zilizo katika hali mbaya.
Ina maana tukaelimisha wananchi, maana lazima wafahamu, na tushapanga mkutano huo ile siku najua itatolewa kutoka mujibu wa sheha, tuwaelimisheni wafahamu tunaelimisha nini. Tukishakuelimisha sasa, sheria ichukue mkondo wake, tusiachie tu kwamba ndo anaharibu ikawa basi huku serikali inaharamika. Kwa hiyo nadhani hilo ni muhimu sana.
Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri ametembelea ofisi ya bodi ya kondominio. Hapa amezungumza na mkurugenzi wa bodi hiyo Majda Makame Othman na kutaka kujua vipi ofisi hiyo inafanya kazi.
Nyumba ambazo sasa hivi zinazojengwa mpya, swimming pool wanashare kwenye hizi viwanja vya michezo, wote wanashare. Kwa hiyo zile zote wanazoshare zile ni sehemu za pamoja, na nyingine wanaweza kushare mali za pamoja, kama kutakuwa kuna mali ambazo ziko za expensive wanashare kwa pamoja. Kwa hiyo hapa ndio kazi yetu kubwa ni hiyo, kusajili. Kama ni mwekezaji utakuja na permit ya ZIPA na DCU, michoro yako ishapitishwa. Kwa hiyo sasa tunaiangalia na BOQ. Kwa hiyo pale tunakusajilia. Na pale kuna tozo inabidi lazima tukutoze ambayo ni 1% ya ile tunasema gharama za ujenzi. Huo ni usajili wa kwanza. Tukitoka usajili tunakuja kusajili ile condominium mwenyewe, au tunasema aidha ni jumba au ile project nzima ya condominium. Huo ndio usajili wa pili, ambapo pia pale pale inakuwa ile nyumba ishakuwa completed, ishajengwa, ishamaliza, anataka kuuza sasa hivi. Kwa hiyo Tunakuja kumsajilia ile eneo lake au ile project yake, ambayo pia pale atatoa 1% atalipia ya market value ya lile project.
Aidha, Mheshimiwa Riziki ameitaka ofisi hiyo kutoa taaluma kwa wanahabari kwa lengo la kuelimisha jamii ili kuifahamu ofisi ya bodi ya kondominio. Kondominio ni mfumo mzima wa usajili na usimamizi wa nyumba zinazotumiwa na watu wengi. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.